Mfano wangu mimi, wa mathalul anbiyai, na mfano wa mitume, kamathali rajulin, kama mfano wa mtu, bana daran, aliyejenga nyumba. Ukimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza hivyo, anatoa mifano hivyo, mna kitu anataka kukizungumza ambacho kinakuwa kikubwa mno. Fa atammaha, huyo mjengaji wa hiyo nyumba akaikamilisha vizuri. Wa akmalaha, ameitimiza na akaikamilisha vizuri hiyo nyumba. Illa mawdi'a labina, isipokuwa katika kujenga kwake kuna sehemu ya tofali moja akaliwacha. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, kuna sehemu ya tofali moja akaliwacha. Ile nyumba imeshajengwa imekamilia, lakini kuna sehemu ya tofali moja akaliwacha yule mjenzi. Wajaala nasu, wakawa watu sasa, kwa sababu ile nyumba imeshamaliza kujengwa, lakini kuna tofali moja limebakia la kuwekwa ili kukamilika kwa ile nyumba. Wakawa watu sasa yadukhuluna, wanaingia katika ile nyumba. Haijatosha, wayataajabuna minha, na wanaistaajabia sana ile nyumba kutokana na ilivyo. Ni nzuri kwa sababu imetengenezwa ikatengenezeka, lakini wakahisi bado kuna kitu kidogo, kuna tobo lile halijazibwa bado. Wayakuluna, akawa anasema laula mawdhi'u labina, kwa nini hii sehemu moja ya tofali isingewekwa hii tofali? Mbona kwa nini hii sehemu moja iko wazi kama hivi, imeachwa haijatiwa hii tofali? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie juu yake akasema, fa ana mawdhi'u labina, mimi ndio hiyo sehemu ya tofali ambayo nimeizungumza. Jitu khatamtu al-anbiya, nimekuja kuhitimisha utume. Hakuna mtume yoyote, hakuna utume baada yangu mimi.